Alisema ukishakuwa mbunge unapigania wananchi, ukishakuwa mbunge unapigania haki, utatengenezewa kila aina ya hila, kwa sababu hao wezi, kwa sababu hao wafisadi hao watakutengenezea kila aina ya hila. Mara huyu sio mwana CCM, mara huyu haipendi CCM, mara huyu hampendi rais, mara huyu tumtafute tumuue, mara huyu tumtafutie lile. Mimi niliwaambia ukinitafuta kuniua utakufa tu wewe wakati unajiandaa. Wanakimbilia kwenye mabawa ya CCM. Anakuwa waziri mwizi tu, anakuwa katibu mkuu mwizi, anakuwa mkurugenzi mwizi. Ukimbana kwenye wizi anasema wewe huipendi CCM. Yaani uibe wewe halafu ukiingiza chama chetu, ufanye uhalifu wewe halafu unakiingiza chama chetu. Chama chetu kina tatizo gani? Sasa wapo viongozi wengi wakikamatwa huku kwenye nani, anasingizia hayo. Huyu tumtafutie zengwe hili, huyu tumtafutie zengwe, pengine hata afukuzwe kabisa, huyu tumtengenezee hili, wakizani kwamba CCM inaruhusu mambo hayo. Hii ndiyo katiba ya CCM. Hii ndiyo katiba ya CCM. Yanayofanywa na kina Maganga, yanayofanywa na kina Mpina, na ndiyo CCM inavyotaka mambo yafanyike. Anayoyafanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anayoingia, anaunda mpaka tume. Tume hizo zinatokana na ushauri wa majembe kama haya makina Mpina, makina Maganga, na sio vinginevyo. Sasa tuone CCM inasema nini. CCM tarehe 21 Januari mwaka 1977, wakati Chama cha Mapinduzi kinazaliwa, vyama viwili vilipoungana, TANU na ASP, katika mkutano wa taifa, kinasema hivi: yalikuwepo maazimio matatu tu. Katika maazimio hayo matatu, azimio la tatu ndio hasa hilo ambalo nalizungumza, ndio mambo ambayo yanafanywa na akina Maganga, ndio mambo ambayo yanafanywa na akina Mpina, na mtu mwingine yoyote akitaka kusema chochote ni kwa sababu tu ya magenge ya uhalifu. Sio hiyo, sio CCM, ni magenge ya nini? Ya uhalifu ndani yaliyojificha kwenye mwamvuli wa
Anasema kuna watu wengine wamekodiwa kutoka Simiyu na maeneo mengine. Nataka niwaambieni ninyi wasomi mlioko Simiyu na maeneo mengine, fanyeni kazi zenu mlizopewa na Mwenyezi Mungu. Taaluma zenu na sheria mnazifahamu ninyi. Yule anayeona kichefuchefu kukaa kwenye magurupu ya Mbogwe pamoja na magurupu mengine yale tunayopeana taarifa, sio vibaya kurefti. Ukirefti unatoka kwenye magurupu. Na katika siasa unatakiwa uwe na roho pana. Sio lazima ufanye siasa ya kutaka kushinda tu kisa una pesa. Uchaguzi huu tunachagua viongozi, hatuchagui pesa. Ninyi wajumbe wangu nilishawaruhusu, akitokea mtu akaja kwenu ana pesa, kuleni pesa, kwa sababu hamna mishahara. Ndugu zanguni, chukua hela, kula. Ila mwisho wa siku, ila siku ya kufanya maamuzi, fanyeni maamuzi kwa maslahi ya wale tuliowaacha wachache. Fanyeni maamuzi ya watu ambao wametuamini kukaa kwenye hiyo nafasi. Migodi pale Kakumbi, tuna migodi pale Mwagimagi. Nimewakataza wasilete wawekezaji kwanza. Nyinyi mliochimba mashimo yenu, sheria tutapitisha hili bunge lijalo, ili watakapokuja wawekezaji muyiyerero nabo kwanza bimwa bachina. Hakuna badalali, kuna madalali wanakata maleseni tu, alafu wanaanza kuwafukuza nyie wachimbaji wadogo ambao mnanipigia kura mimi. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo naomba endeleeni kunipigania, endeleeni kumpigania Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi kwa kweli huyo mama zinaiva, hamtaonewa, hakuna mchimbaji ataonewa kwenye wilaya hii. Naomba nirudie, kwenye wilaya hii, kama nipo bado nipo hivi, hakuna mtu atapoteza haki zake za msingi. Hakuna mchimbaji atadhulumiwa pale wawekezaji watakapoanza kuja.